Hili jambo linanipa picha kufikiri sana kuona vilabu vya Afrika Kaskazini, mataifa ambayo yamesonga mbele sana kwenye maendeleo ya kimichezo hususan mchezo wa soka. Ukiona Al Ittihad ya Libya inahusishwa kumhitaji Fabrice Luamba Ngoma, kiungo maestro kwenye kifundo kile cha kiungo cha klabu ya Simba. Lakini unaweza kuona stori nyingine nasema MC Alger hawa wababe wa klabu ya Yanga kwenye mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika msimu huu, na wao wanahusishwa na kumhitaji Kibu D, Kibu Denga, Kibu Densa kutoka kwenye klabu ya Simba pia. Lakini sio hivyo tu, tunaambiwa FAR Rabat kutoka nchini Morocco na wao pia wako mstari wa mbele kuhitaji huduma ya kocha mkuu wa klabu ya Simba mwite Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini. Lakini ukiacha hapo tumeona hata siku kadhaa hata wiki haijapita tumeona kocha aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Sead Ramovic, raia wa Ujerumani, na yeye akiwa amekwenda CR Belouizdad kujiunga pale akitokea klabu ya Yanga. Hiyo nayo ni klabu nyingine kutoka Afrika Kaskazini. Lakini pia tumemwona mwalimu mshambuliaji alikuwa akikipiga pale Fountain Gate akitokea Singida Black Stars, na yeye pia amejiunga na Wydad Casablanca. Sijui unanielewa hapo mtazamaji kwamba nimehitaji Al Ittihad ya Libya inamhitaji Fabrice Luamba Ngoma, nimeitaja MC Alger ya Algeria wanamhitaji Kibu Dennis. Nimetoka kuzungumza aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga mwite Sead Ramovic, Mr Gusa achia twende kwao. Sasa hivi ni kocha mkuu wa klabu ya Wydad, klabu ya CR Belouizdad, si ndio? Lakini ukiacha hapo, mwalimu mshambuliaji aliyekuwa anakipiga Fountain Gate kwa mkopo akitokea Singida Black Stars, sasa hivi ninavyozungumza na wewe ni mshambuliaji usajili mpya wa klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Lakini ukiacha hivyo, nimekutajia watu watatu wanne, lakini ukiacha hivyo kuna dili ambayo ilikuwa inahusishwa mapema mwaka huu kwenye dirisha kubwa ya Clement Mzize na Stephane Aziz Ki kutakiwa na Mokoena pale Wydad Casablanca. Kwa nini nimekuwa nina mawazo kadha wa kadha kwenye sekeseke ama sakata la usajili kwa vilabu hivi vikubwa vya Afrika Kaskazini kukimbilia Tanzania kufuata wachezaji kwenye maeneo mbalimbali. Kuna sababu ya kwanza ambayo inanipa picha na nataka nirejelee, japo sio kwa umuhimu, nirejelee misimu kadhaa tuliona kina Tuisila Kisinda wakitoka klabu ya Yanga kwenda RS Berkane. Tulimwona Clatous Chota Chama kutoka Simba alikwenda RS Berkane. Tulimwona Luis Miquissone Messi wa Msumbiji naye alitoka klabu ya Simba akaenda National Al Ahly, mabingwa wa kihistoria wa vilabu barani Afrika pale nchini Misri. Lakini pia sio hivyo, tulishuhudia namna ambavyo Himid Mao amecheza pale Misri kina Yahya Zayd na vinginevyo. Lakini kwa sasa ukiangalia imekuwa kubwa zaidi. Sababu ya kwanza inaniambia kwamba vilabu vya Afrika Kaskazini vimeshaonja joto ya jiwe kukabiliana na vilabu vya Tanzania hususan Simba na Yanga. Kwa daraja kubwa nadiriki kusema kwamba ushindani jadidi kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika imewapelekea vilabu vikubwa barani Afrika, sio vya Afrika Kaskazini, hata Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, sio mara moja au mara mbili unasikia wakihusishwa kuhitaji huduma za wachezaji kutoka Tanzania. Tumeona kina Gadiel Michael, kina Banda, kina Majogoro wamecheza ligi ya South Africa siku za hivi karibuni, si ndio? Tafasiri ni kwamba ile ligi nafasi ya nne imeisaidia sana wachezaji wetu wanaocheza kwenye ligi yetu kuonekana kimataifa, ile thamani ya kuwa na ligi namba 4 barani Afrika. Mtazamaji, kama umesahau nikukumbushe, ligi nambari 1 barani Afrika kwa orodha hii mpya iliyotolewa na shirikisho la rekodi duniani ni ligi ya Misri. Ligi ya pili ni ligi ya nchini Morocco, ligi ya tatu ni ligi ya nchini Algeria na ligi ya nne ni ligi yetu ya Tanzania. Hii yenyewe ni factor, japokuwa hauwezi ukaiangalia kwa haraka, lakini nataka nikwambie ukiacha kupiga miayo kwamba ligi yetu ya Tanzania kuwa nafasi ya 4 barani Afrika imechagiza kuona sasa vilabu vya mataifa makubwa kama ya kaskazini mwa bara la Afrika, kusini mwa bara la Afrika wanaanza kujaribu kuchuma matunda yaliyo bora kwenye bustani yetu ya soka. Na hapa inaonyesha dhahiri bin shairi kwamba tupo kwenye eneo zuri la ukuaji wa mpira wetu. Lakini ukiacha hiyo ushindani, Kwenye ushindani hapa nataka niseme nini? Ukichukua miaka 5 ya mashindano ya vilabu barani Afrika, Tanzania kama nchi tumepeleka vilabu hatua ya robo fainali takribani mara 6 hadi mara 7. Mashindano yote, iwe shirikisho iwe klabu bingwa barani Afrika. Simba kama kinara amekwenda robo fainali zisizopungua 5 hadi 6 mashindano yote ya klabu bingwa barani Afrika na shirikisho, kama sijakosea tunaweka sawa. Lakini Yanga amekwenda mpaka fainali ya shirikisho barani Afrika na akacheza michezo miwili yote bila kupoteza kwa maana ya matokeo uwanjani, ila akapoteza kwenye matokeo ya kanuni. Kwa sababu gani? Alifungwa na USM Alger hapa goli 2-1, yeye akaenda Algeria akapata goli 1-0. Kikanuni Yanga akakosa ubingwa. Sasa kwenye hii miaka 5 kitaalam kabisa, mimi naamini vilabu vinavyokuja kucheza na Simba robo fainali, Yanga robo fainali, Namungo hatua ya makundi, Azam kwenye hatua zile za ushindani, hizi klabu zote kutoka Afrika Kaskazini zimejikuta zikikutana na ushindani ambao umewapa sababu kuamini kwamba ukihitaji potential players, ukihitaji wachezaji ambao wana nuru kubwa baadaye, basi unaweza kuja Tanzania kwenye ligi kuu ya NBC Premier League na ukaweza kupata. Kwa hiyo kwangu mimi nikiacha kuangalia kwenye nafasi ya uoga, lakini angalia kwenye nafasi ya ubora kwamba ligi yetu nambari 4 barani Afrika ni sababu, lakini namba 2 ushindani unaodhihirishwa na vilabu vyetu kutoka Tanzania, hasa hasa baba lao akiwa Simba pamoja na Yanga kwa nafasi kubwa. Hawa kwenye majukwaa ya ushindani kwenye mpira wa vilabu barani Afrika wamekuwa mabalozi wazuri. Kwa hiyo ndio maana huwezi kushangaa kuona Clement Mzize anahusishwa na klabu ya Wydad Casablanca pamoja na Stephen Aziz Ki, lakini Aziz Ki kahusishwa pia na Mamelodi Sundowns mara kadha wa kadha. Ushangai kuona Leonel Ateba anahusishwa na klabu fulani kutoka Afrika Kaskazini. Maana yake ni nini? Ushindani kwenye viwango vya vilabu barani Afrika. Sisi Tanzania hasa hasa Simba na Yanga wamekuwa wakipeperusha bendera vizuri. Bendera yetu ni mlingoti chuma kweli, na ndio maana ushangai sana kuona Zamalek, RS Berkane, kuona National Al Ahly, sijui kuona USM Alger, sijui kuona nani wanakuja kutafuta wachezaji. Lakini sio kwenye eneo la wachezaji tu. Tazama makocha. Kama nimemtaja Sead Ramovic, Didier Gomes Da Rosa, Sven Vandenbroeck, Nasreddine Nabi, hawa ni Benchika mwenyewe. Hawa ni baadhi ya makocha ambao pia wamejikuta wakiondoka kwenye vilabu vyetu vya Tanzania walipoanza kupata ofa kubwa kwenye mataifa makubwa. Tumeona hapa juzi AS Vita sasa hivi naye kocha ambaye alikuwa Dabo, alikuwa Azam pale. Kwa hiyo hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa hivi bara la Afrika lina kengele kwenye masikio yao ya NBC Premier League. Ligi ya Tanzania ina makocha wenye viwango vya juu sana, lakini pia ina wachezaji wenye viwango vya juu sana, wawe local players, nikiwa namaanisha wachezaji wa ndewa, wachezaji wazawa, lakini hata wale wachezaji wageni wanaokuja bado naona viwango vikubwa. Sishangae kusikia msimu ujao Fadlu akiondoka Simba, sitashangaa kwa sababu ashaondoka Benchika, ashaondoka Patrick Aussems na wengineo, ashaondoka Sead Ramovic, ashaondoka Nabi, ashaondoka Dabo na mambo yanafanana na hayo. Lakini pia sitashangaa nikisikia Wydad inamchukua Clement Mzize au Stephen Aziz Ki. Sitashangaa kusikia Charles Ahoua akitoka Simba na kwenda kwenye klabu nyingine kubwa ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Hiyo ni alama nyepesi kwamba ligi yetu ina ushindani kwenye medani ya vilabu barani Afrika. Lakini kitu kingine ni kwamba ligi yetu inaonekana 100%. Hapa pia tumpe kongole mdhamini wa kwenye eneo la matangazo ya moja kwa moja ya TV ama ya runinga ama picha mjongeo, na wazungumza Azam Media. Hapa wanahitaji kupewa maua yao. Wao wamekuwa pia ni sehemu nyepesi ya kutusaidia wachezaji wengi wetu kuonekana kwenye mataifa mbalimbali. Uweze amini ligi ya Afrika Kusini haionekani 100%, ligi ya Misri haionekani 100%, ligi ya Morocco, Algeria, Tunisia, Angola hazionekani 100%, lakini ni ligi ya Tanzania pekee ndani ya bara la Afrika yenye mataifa takribani 50 na ambayo ligi yake inaonekana kwa asilimia moja. Kwa hiyo mascout ama wale wasaka vipaji wa vilabu vingi barani Afrika hawana hata haja sengine kusafiri kuja Tanzania. Cha msingi tu anatakiwa awe ana access ya kuona mechi za ligi kuu Tanzania bara. Akishafanikiwa kuziona tafasiri, anamuona Faisal moja kwa moja, anamuona moja kwa moja Musa Kamara Pinpin, anamuona Djigui Diarra moja kwa moja, anamuona sijui Edgar Mwalimu moja kwa moja, anamuona Edgar moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi naamini sababu ya orodha ya nambari 4 barani Afrika ya ligi yetu, lakini ushindani wa Simba na Yanga kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika, lakini pia mdhamini wa haki za matangazo kwa picha Kwa picha mjongeo nazungumza Azam TV, nao pia wamesababisha kupelekea hii kitu sawa. Lakini kuna mtu aliniuliza hichi kitu, ngoja niseme kabla sijaondoka. Alisema kwamba ana hofu Waarabu wanataka kudhoofisha vilabu vya Tanzania. Wanajua kama waliweza kuichukua Chama na Luis Miquissone na Simba ikadorora ikapoteza ubora wake takriban miaka 3, ndio sasa hivi inaanza kuinuka hivi inajitafuta. Kwa hiyo wanajua Simba alishakuwa mshindani kwenye Champions League ya Afrika, kwenye Confederation ya Afrika na kwenye African Football League. Kwa hiyo kuondoa wachezaji wao hodari kama Miquissone na Chama ilipelekea kuwadhoofisha kwa kiwango kikubwa sana, na ni kweli. Lakini pia wapo wanaamini kwamba Yanga kama itamuuza Clement Mzize, Stephen Aziz Ki labda na Pacome na wengineo wachezaji ambao wanahitajika na vilabu mbalimbali barani Afrika na nje ya bara la Afrika, itakuwa ni kampeni ile ile ya mataifa ya Kiarabu ama mataifa ya ukanda wa Afrika Kaskazini kuidhoofisha Yanga ambao na yenyewe imeshaonekana kuwa ni tatizo, kwa sababu Yanga hii imecheza fainali ya shirikisho barani Afrika, imekwenda robo fainali na ikatolewa na Mamelodi katika njia ambayo rais wa CAF Motsepe alikiri kwamba lile goli la Stephen Aziz Ki kama ingekuwa ni mwamuzi angeita kati. Tafasiri washaiona pia ni Yanga ni miongoni mwa timu ambayo ni threat sana. Kwangu mimi naona pia kuna hiyo dhana ya hofu kwamba mataifa ya Kiarabu yanataka kuangusha hivi vilabu vikubwa ambavyo vimekuwa vina ushindani mkubwa kwa kuchukua wachezaji wao hodari na kuwapeleka kule. Lakini vipi kuhusu mwalimu? Vipi? Alikuwa anacheza Fountain Gate, lakini sasa hivi tunamzungumza ni mchezaji wa Wydad Casablanca. Abdulrazak Hamza yuko Simba, alikuwa anacheza SuperSport ya Afrika Kusini, kutoka Simba wala Yanga. Wapo wachezaji ambao wametoka Simba na Yanga wakaenda mataifa makubwa, lakini pia wapo ambao wametoka nje ya Simba na Yanga wamekwenda. Kwa hiyo dhana kwamba wanataka kuzidhoofisha Simba na Yanga sitaki niichukue sana, kwa sababu ni dhana ambayo ni kama ya hofu tu. Mimi ninachoamini Simba, Yanga na vilabu vingine, Azam, Singida Black Stars na wengineo wana ubora mkubwa. Singida imemuuza mchezaji kwenye ligi ya Uingereza, imemuuza mchezaji Uingereza moja kwa moja takriban bilioni. Singida imemuuza striker mpya wa Wydad juzi. Na Singida haichezi klabu bingwa barani Afrika wala shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi sitaki kuamini hiyo dhana kwamba mataifa ya Afrika Kaskazini yanataka kudhoofisha ligi yetu. Mimi ninachoamini tupo kwenye ubora ambao unawatosheleza wao kuchukua mchezaji hapa na kumpeleka kwenye mataifa yao. Hiyo ndio sababu mimi naiona kubwa. Ligi yetu nambari 4 barani Afrika, hiyo inatosha kuwa ni bahasha kuuza ya kupeleka barua yetu ya mpira wa Tanzania kwenye bara la Afrika. Lakini pia ushindani wa Simba, Yanga, Azam, Singida sijui Namungo kwenye mashindano ya Afrika ya vilabu ni alama nyingine ya ushindani. Mbona hawajaenda Rwanda? Mbona hawajaenda Burundi? Mbona hawajaenda Kenya, Uganda? Wamekuja Tanzania kwa sababu potential nyingi zipo. Lakini pia vilabu vyetu vya ndani sasa hivi viko vizuri kwenye sehemu ya usajili tu wa kweli. Yanga, Simba, Azam, Singida, Tabora wana wachezaji wa mataifa mbalimbali ambao wana ubora mkubwa ambao miaka 10 nyuma tulikuwa nao. Kwa hiyo vilabu vingi Afrika vinaona hapana, kwa nini uhangaike wakati Tanzania striker wanapatikana, viungo wanapatikana, washambuliaji wanapatikana, mabeki wanapatikana, makipa wanapatikana, makocha wazuri wanapatikana, makocha wa viungo wazuri wanapatikana. Kwa hiyo ni nafasi kwa mpira wetu wa Tanzania kuendelea kuimarika. Swali ni nyepesi tu au changamoto nyepesi, hizi nafasi za kwenda nje ya Tanzania hazitaki kuwa nyingi za wageni, itakiwa ziwe 50 kwa 50. Ni wakati wachezaji wetu wa Tanzania kupambania hizi nafasi ili na wao kama Aziz Ki anakwenda Wydad basi anakwenda National Al Ahly, kama huyu anakwenda Mamelodi, huyu anakwenda Kaizer Chiefs. Kwa mimi kwangu naamini kina Clement Mzize na wazao wengine wote waendelee kupandisha soksi juu, waendelee kung'ata shuka ili tuone mserereko wa kwenda nje ya Tanzania usio tu wachezaji wageni, basi uwe hata wachezaji wa ndani. Lakini pia kwa makocha vivyo hivyo, ni wakati sasa wakina Amri Saidi, kina Suleiman Matola na wao isio tu kila siku wanaondoka kina Sead Ramovic, wanaondoka kina Patrick Aussems, wanaondoka kina Nasir Dinabi. Hiyo tunaona wakati mwingine wanaondoka kina Mecky Maxime na wengine kwenda kwenye mataifa hayo, lakini na maeneo mengine ya madaktari na maeneo mengine mengi tu ambayo tunaamini tunaweza tukazalisha watu bora wazawa na tukaweza kufanikiwa. Kwangu mimi naamini tuondoe hofu, Simba Yanga wana uwezo wa kuuza mchezaji kwenye klabu yoyote barani Afrika kwa sasa.